Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has billion.
Tabia ni kama nguo na hakuna mwenye uwezo wa kuificha. Never. Utaigiza sana but at the end utakuja kufahamika, kwa sababu onyo ni kwamba hata siku moja hakuna ambaye anaweza kuficha uwepo wake mbele ya macho ya watu ambao wanamtazama. Iko namna hiyo hapo. Shamsa Ford akiwa kwenye uzinduzi wa filamu mpya ya Duma, na yeye akiwa ameigiza kama assistant main character, yaani msaidizi mkubwa kama yule ambaye anakuwa ni steering kwenye movie, sehemu ya wale ambao wanakuwa karibu naye sana, ameweza kuongea hivyo. Yeah, Shamsa Ford wakati anafanya exclusive interview, na kwanza kabla sijakwambia hiki kitu ni kwamba kwenye cover of course Shamsa Ford anaonekana akiwa yeye ameshikilia mguu wa Duma kama sehemu ya character ambayo ilibidi ionyeshe kuwa yeye anadai chake, kwa sababu movie halisi inajulikana kama Nipe Changu, na cover yenyewe inaonyesha kabisa Shamsa Ford akiwa amemshikilia Duma kama sehemu ya kudai chake. That way. Sasa kilichotokea ni kwamba kwenye exclusive interview wakati inafanyika, imeonekana kuwa Shamsa Ford amekuwa ametupia na amependeza, lakini amevaa kimini. Watu wakawa wanajiuliza inakuwaje Shamsa Ford anakuwa ni mtu wa kuvaa nguo za sampo hiyo, na Shamsa Ford mwenyewe sasa ameamua kuliweka wazi ya kuwa yeye anavaa vile anavyohitaji, anavaa vile ambavyo inabidi aonekane amependeza, na mara nyingi ni baada ya kuonekana amevaa nguo fupi zaidi ya mara moja. Kwa mara ya kwanza, ngoja nikulete nikukumbushe ni wapi ambapo alionekana amevaa nguo fupi, na event ya pili ndo hii hapa, pia kaonekana amevaa nguo fupi. Ilikuwa namna hii hapa kwenye sherehe ambayo alikuwa anaifanya Zamaradi Mketema, ambayo ilikuwa imehudhuriwa na watu wengi sana wakiwa wametupia nguo zenye rangi ya kijani. Shamsa Ford alionekana akiwa ni mtu pekee ambaye alikuwa anaongoza ile sherehe, na alikuwa anaonekana akiwa amevaa nguo fupi, na watu wakawa wameclaim sana na kusema kwamba Shamsa Ford amekuwa ni mtu wa tabia I say hawazielewi. Na unaweza kuangalia pia kupitia hapa ndani ya HBTV, video yake ipo ambayo inaonyesha sherehe ya Zamaradi Mketema akiwa pamoja na Shamsa Ford, na Shamsa Ford akiwa amesimama pale kama mtu pekee ambaye alikuwa amevaa nguo fupi. Na leo pia kwenye uzinduzi wa filamu mpya ya Duma ambayo inajulikana kwa jina la Nipe Changu, peke yake pia, not peke yake, I mean yeye pia ameweza kuonekana akiwa amevaa nguo ambayo ni fupi pia kama sehemu ya mavazi yake ambayo ameamua kuyachagua, na of course ametupia na amependeza kwa kiasi kikubwa zaidi. Lakini kitu ambacho watu walikuwa wanajiuliza ni kwa nini Shamsa Ford amekuwa yeye ni mtu wa nguo fupi pekee, assistant main character wa hiyo filamu mpya ya Nipe Changu ya Duma, kwa nini anaonekana like this way? Lakini uhalisia bwana, siku zote mtu anapenda na anafanya kila anachokipenda, right? Na ndivyo ambavyo Shamsa Ford ameamua kufanya, ameamua kuishi. Nataka nisikie comment yako wewe, kwa nini unahisi Shamsa Ford amekuwa kiandamwa kisa uvaaji wa nguo fupi, na kwa nini hata siku moja hajawahi kujali maneno ya watu ambao wamekuwa wakiongea? Yeye anavaa vile anavyohitaji kufanya all the time 24/7. HB HAS BILLION. Shamsa Ford ni mtu wa nguo fupi tu, that's way. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea, of course usisahau hili hapa.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.